Lakini pia nashukuru Mungu kwamba ameambatana na mama mkwe wake. Mama mkwe, naomba usimame, wapungie mkono.
Amina.
Dairiza, nimefurahi toka jana kuona ukitembea na mama mkwe ukitafuta huduma kwa ajili yake. Ya, wanawake na mabinti kama wewe wenye umri kama wako, wakishawaona wamama wamefikia hapo, wanawaita mizigo, wanawaita begi la mgongoni, wanawaita vidumu. Kiona mwanamke anamuuguza mume, mama wa mume wake, kwa Dar es Salaam hapa ni wachache.
Amina.
Ila sisi wanaume kumleta mama mkwe nyumbani ni rahisi kuliko mkeo kukuruhusu walete wazazi wako nyumbani.
Amen.
Na nilichogundua pia, wazazi wa mume wakija nyumbani ni rahisi migogoro kutokea mingi kuliko wazazi wa mke wakija nyumbani.
Amen.
Kuna mtu amenielewa vizuri? Lakini pia familia nyingi wazazi wa mke wakiishi nyumbani ni rahisi nyumba kuwa na amani kuliko wazazi wa mume wakiishi nyumbani.
Amen.
Wazazi wa mume, ndugu wa mume, mara nyingi wanachungulia zaidi mambo ya shemeji na kutoa siri kwa ndugu yao wa kiume. Wazazi wa mke wananyenyekea mume wa ndugu yao ili waendelee kuishi.
Amen.
Kuna mtu amenielewa vizuri? Wazazi wa mume wanapoishi kwa ndugu yao wanataka na wao ndani ya nyumba wachukue nafasi ya ndugu yao. Lakini wazazi wa mke wananyenyekea, wanajua hapa tumeolewa. Kwa hiyo hata kama ni wa kiume anaishi kwa ndugu yake wa kike, kwa shemeji yake, anajua hapa nimeolewa kama dada yangu alivyoolewa. Kwa hiyo wanakuwa na unyenyekevu. Ndio maana ni rahisi ndugu wa mwanamke wakienda kwa shemeji yao wakasoma wakamaliza na wakafaulu kuliko ndugu wa mume wakisomea kwa kaka yao. Wanakuwa na kiburi, wanaona mpaka zile mali pale nyumbani kama ni za kwao, wanataka waingie mpaka chumbani vile wanavyotaka wao.
Amina.
Kwa wanaoleta shida kwenye ndoa zaidi ni wazazi wa mume kuliko wazazi wa mwanamke. Kuna mtu ameelewa vizuri?
Amen. Amen.
Kwa kama wewe ni kijana wa kiume unataka bado ufurahie ndoa yako ni changa, ogopa kuleta ndugu zako ndoa yako inapokuwa bado ni changa. Ni heri mke wako ndo aanze kuleta ndugu, sababu wala hata wakikuona umekwenda sebuleni umevua shati, mara nyingi wanaingiwa na aibu, wanatoka nje. Ila ndugu zako wanakaa hapo hapo, huwezi hata kupata nafasi ya kucheza na mkeo, inakaa hapo tu, inakaa tu.
Amina.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba wazazi wa mume wakikaa kwa ndugu yao ni kero kwenye ile ndoa kuliko wazazi wa mwanamke.
Amen.
Elizabeth, nakushukuru. Karibu sana, tumtumikie Mungu kwa pamoja.
Amen.
Kwa natoa wito, unaweza kuketi. Kwa wale wazazi, ndugu mnaokaa kwa ndugu zenu wa kiume, kuweni na adabu. Si unachukulia tu kwamba ni kaka. Wakati mwingine ukimwona katoka sebuleni amevaa pensi yake, toka nje pale yuko kwake, anataka kucheza na mke wake.
Amen.
Alafu pia wazazi, ndugu wa mume, msipende sana kuingia vyumbani kwa kaka yenu. Kule ni mahala pake na mke wake. Yaani vile mlivyokuwa mnaishi na ndugu yenu kaishaoa, mnataka chumbani kwake naye muingie kwa sababu mlikuwa mnalala naye kitanda kimoja. Yaani muingie tu, Muendelee kuingia tu. Huyu si ndugu yenu tena, sasa hivi ana mipaka. Ana mtu ambaye yeye na yeye ni mwili huu. Yule ndiye anatakiwa kuingia chumbani kwake muda wote, kwa sababu wote wako chumba hiki.
Amina.
Kuna ndugu wengine wa mume hasa wakija wanalingana na ndugu yao mwili. Wanaingia tu mpaka wanachukua mashati wanavaa, wanachukua suruali wanavaa, hawana nidhamu. Yaani unaingia tu unavaa. Kama huyu Nyabenda na Baraka wanalingana. Unaweza kukuta, simama padri, huyu ni padri wa Mungu. Unaweza kukuta kwa sababu wanalingana, mmoja akioa mmoja anaweza akawa anatoka kwa anaingia chumbani anachukua kama ni nguo anavaa. Mnawakwaza mashemeji zenu. Ukiishi kwa ndugu yako yeyote,
Amina. Amen.
heshimu chumba chake.
Amen.
Usiende kama unavyotaka.
Amina.